Mindologo na wachana, niko Mbeya napotokea ndo hapa na staki mazoea, mkae chini na mniombe Makambako na Njombe, leteni vikombe, ni baridi, leta chai tujifariji, so itoke kwenye friji kama barafu, alafu nachofanya ni taratibu na uonyesha kwamba na mapafu ya mbwa sio ya mbuzi, nachofanya hapa chizi na uonyesha maujuzi, sio wajuzi ni waleo, lete mchuzi wa nyama kwa sababu nina njaa toka juzi mchana, nafanya makamuzi kwa sana, wanasema we mwenetu umekuwa mjuzi kwa sana. Nauonyesha huu ubaya ni noma, nauonyesha ni malaya, mtakuja mtapata ngoma, mtaja mtapata ngoma na mtaanza kutugasi. Sifanye hizo biashara za ukoma fyati, mnauza nyama mbichi. Nachana mistari inakuwa naiuza kwenye biti, niko na mwanangu Twiga nafanya mistari tu anaiga na waona kama mambwiga na wapiga kama Jet Li au Van Damme na wapiga wasimame au wainame, na waonyesha kwamba mimi sifai, naonyesha kwamba mimi hatari, yani kila kitu kiko na sifai, na wapiga wanasema hii ni voko, hawana zambi. Oya mwanangu masoso, na niko na waonyesha kwamba mimi shetani, na wachana Kiswahili ama Kiingereza ama Kifanani ama Kibantu, naweza chana wanyama na nikachana na watu alafu wakawa moja wawili ama watatu. Hii poko inatoka kwenye mapafu alafu na niko hivi, machizo anasema mbona kama umesizi na vitu vyako sio vya zamani vya squeeze, yani kila kitu unafanya kina squeeze ama squeezer, bora kuwa bachelor. Huyu naye ameiga tu, mimi ndo mzamani wa kwano fair, nipo kwenye mpiga tu, niko na moja na mbili au nne na kingine ni usipime. Wanangu wanasema sio mwingine ni mimi hapa navochana, unaweza sema kama mashine nimechana, naonyesha vesi ya pili na tatu ni ufunuo, na mfukoni nimeshika funguo, nachana kwenye maiki, nachana kwenye biti, nachukua na kamera na nachana tukisela na nachana taratibu, nachana mpela mpela, alafu pembeni na pia kuna vinanda, nimesimamiwa na machizi kama makamanda, wamevaa jinsi za midosho na mdananda, na uonyesha kwamba mimi ni mziki ni kiwanda, vesi zimekaa wa machizi wana wanga, na waonyesha kwamba hakuna mtu wa kutamba, pande damba zetu pande zetu tambi, yani jamba pande zako pande zetu au jambi, kila kitu kiko noma mzee, na kila kitu kiko noma mzee, si unamuona kama vile niko Roma ise, na kila kitu nachokiona kiko real, na chana misali kwa sababu naifikiri nachana niko studio, nafanya wananisikiza kama niko studio, wananisikiza nikichana niko studio, ninachofanya ni live wakina marudio, nachana taratibu, nimevaa jezi, nafanya machizi, nachana ile kishenzi, nachana masera na wachana wapenzi, kwa sababu wote wanajua kwamba waniwezi. Studio ndo kwanza haijaisha, tunachana hata kama mambo hayajakamilika. Hapa tuna biti, tuko na PC, hatuna Cubase, na wambia namna hii kwenye fasihi, machizi wanakuja nani t, wanajua kwamba ninachofanya hapa ni bidii, na hii biti inalia yani ndio inafanya niendelee, ndio inafanya nisikosee. Hii mistari ni yangu wa mchizi, wala msijitetee. Nawapigisha saluti kama mwanajeshi, wanajua mchizi kwamba huwa si kwepeshi. Nawapa kila vesi alafu kila kitu fresh, na sio fresh kama biti, ni fresh kama hivi, sio fresh kama mabinti, fresh kama machizi, fresh kama nimekula zigi au ganja. Stress na uonyesha kwamba mchizi nazipanga. Kaboni 49 ile ni nani ya kinanda, na bado na wachana na waficha, ndo kwanza tujajipanga. Kuna vikaratasi karatasi vya chipsi na wachana machizi, wala hata si wafichi, na wachana machizi wakija na wazaba. Tumevaa socks kwa sababu tumevua raba, tumefika sekondari si tumemaliza la saba, tupo na mama kwa sababu tushampoteza baba, kwa sababu ya kufanya kazi kutafuta milaba. Kila kitu kinataka msosi, kwa sababu maisha bado ni haba, ni haba na haba na haba. Sisi hatukuwahi jaza kibaba. Haba na haba tumepata raba, tumevaa, ndo maana tukaendaga skuli tukasoma vizuri.
Mandiego.
Nyie mjui, mnapenda tu misifa kama duli, pumbavu shenzi kama nini hivi. Ni nani wa kuchana? Mwezi kuwa kama mimi, ninachofanya nyinyi hamniamini. Mimi nachana haiwezekani, unaweza sema kwenye biti nimedondosha shetani, naonyesha kila kitu nilicho nacho ni ndani, ni imani ya kuamini kwamba Mungu ni mmoja. Nachana taratibu machizi, wala siwezi kujikongoja. Nawaambia kwamba machizi, unaona hiki kidole nilichoshika hapa ndo kinashusha mistari, yani ningeshika kwenye kichwa kwenye upala ningekuwa kama Mkapa, ningekuwa shwari yani. Rest in peace Mkapa na mzee Mwinyi, na wachana na wachapa tu nyinyi, hamna kitu ambacho mnaweza kufanya mkawini, yani Mpo nyinyi waini au ni wini? Yani wini, yani dem. Nafanya hivi hamwezi kufanya kila sehemu. Nachochana mimi ndo nachofanya kwenye game. Nachofanya mimi hamwezi fanya nikiwa marehemu. Kama ngwea, ipo siku mimi nitapotea na mtabaki mnalia, wengine wakiongea tumempoteza Nala. Jamaa alikuwa ni mbaya, ni mkali, ni msala kama sala sala zizi. Nafanya hivi vitu ni squeeze, machizi wala sizi wala si usingizi. Mchizi anaingia amefungua mlango taratibu, utavunja bango. Si umeona pale bango TWIGA Nation Record? Umeingia ndani mwanetu, au unataka kurekodi? Basi vua viatu, kwa sababu ukizingua tutakupiga mabao, so ya pua ya mapafu. Ya, kwa sababu umevaa koti nje kuna baridi, umekuja ndani unajiona kama gwiji, unatuona kama sisi tupo kwenye kijiji, sio kijiji, Mbeya ni jiji, na ndio maana tunafanya vitu fulani kwa kujitahidi, na ndio maana tunasogea nyanda za juu kusini. Sisi tunachofanya mwezi mkafanya nyinyi, tupo tumetulia, yani machizi wanataka tuzo.